That following our intentions to partner with the private sector for tomorrow's match, which is critical to young Africans, critical to our fans, critical for the game of football in Tanzania, we have brought on board a partner, and this partner is Smile Tanzania, a telecommunications company. We would like to thank Smile for coming, jumping on board to support Yanga, because Yanga aspires, as we told you, to partner with the private sector, and we intend to have sponsorship packages to companies for all our home matches. So this is the beginning, and once again, Smile, we thank you for supporting us, for being one of the first to jump on board, and we look forward to a fruitful relationship. At the back end of what Ali has said to you and what I've just said, I'd just like to say that for tomorrow, iwe jua, iwe mvua, tunapaswa kumaliza mambo kesho kwa Benjamin Mkapa Stadium. Thank you. It's good.
Mwisho CEO amesema tunapaswa kumaliza jambo kesho Benjamin Mkapa. Hiyo ni kazi yangu hiyo. Ndio chafundisha kidogo Kiswahili. Kubwa ambalo CEO amelileta kwenu wanahabari, ameleta kwenu mashabiki na wanachama Young Africans. Klabu yenu ya Young Africans imepata mshirika kwenye mchezo wa kesho. Kampuni ya Smile Tanzania Telecommunication Company, wote tunaifahamu. Nafikiri ndiyo kampuni pekee Tanzania ndani ya Benjamin Mkapa mtandao wake, internet yake huwa inafanya kazi muda wa mechi. Nyinyi wote ni mashahidi. Smile Tanzania pekee ndiyo Benjamin Mkapa unaweza kuaccess internet. Kwa hiyo hapa tunaomba pia waandishi wa habari kesho mkija Benjamin Mkapa ili mfanye shughuli zenu, kwa sababu update zitakuwa nyingi, mtumie mtandao wa Smile. Young Africans tumesign mkataba wa kushirikiana na Smile kwenye mchezo wetu wa nyumbani wa Al Hilal. Hii ieleweke, Young Africans tumeuza dakika 90 za mchezo wetu wa Al Hilal kwa kupata partners ambaye ni Smile Tanzania. Haya mambo yako Young Africans pekee ndugu zanguni. Kama kuna mahala mliwahi kuyaona basi ni nje huko. Kwa hapa tunao Young Africans pekee. Tunawakaribisha Smile Tanzania na tunashukuru kwa ushiriki wao, lakini pia CEO ameomba kuyakaribisha makampuni mengine kwa ajili ya kudhamini michezo ya Young Africans ya nyumbani. Kufikia hapo, kama kuna swali lolote kutoka kwa waandishi wa habari, penda mliulize.
Packages, which we have presented to all the companies. The sponsorship packages basically relate to almost everything, and of course for Smile Tanzania, it also partially relates to what they do. So the companies decide on what they want to do with us, and we proceed. That's what I would say.
CEO ameeleza kwamba Young Africans imeidesign package zake kwa ajili ya sponsors, kwa ajili ya michezo ya nyumbani ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, na wamekubaliana kati ya Young Africans na Smile Tanzania kwenye hizo package ambazo wamezihitaji, na makubaliano yameshafikiwa na tayari deal imeshasainiwa. Swali,
As I said earlier, we have various categories in the sponsorship for these matters, and we've defined those categories as platinum, silver, and bronze. We are proud to say that Smile went with the bronze, and they're at liberty to inform you as to what it is.
umeelewa na wewe? CEO amesema kwamba package ya Young Africans wameigawanya kwenye sehemu tatu. Kuna platinum, silver na bronze.
Platinum, silver, bronze.
Kwa hiyo kampuni inachagua katika hizo package tatu inaingia wapi kwa ajili ya dakika 90 za mchezo wa nyumbani wa Young Africans kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hizo package tatu ni makubaliano ya Young Africans na taasisi ambayo tunafanya nayo kazi. Sasa haya makubaliano ni ya taasisi mbili kati ya Young Africans na Smile Tanzania. Wao wamekubali package ambayo tumewapa katika hizo tatu na wameipokea, na nafikiri hawakutaka kwenda sana kwenye details ambazo labda wanahabari mngetamani kuzipata, lakini ni makubaliano ya taasisi ya Young Africans na sponsors ambaye amechukua package moja katika hizo tatu ambazo Young Africans tumezitengeneza kwa ajili ya michezo yetu ya nyumbani ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Karibu.
The contract is only for tomorrow's game. We are signing contracts or giving proposals to the private sector to partner with us for specific matches. So Smile and Yanga is for tomorrow's match.
Uliuliza, uongozi ulishatangaza kupitia kwa mwanasheria wetu, mkurugenzi wetu wa sheria Simon Patrick, kuna utaratibu ambao unaandaliwa kwa ajili ya mashabiki wa Young Africans ambao watapenda kusafiri na timu yao kwenda Khartoum. Kwa hiyo baada ya mchezo huu wa nyumbani kumalizika, uongozi wa Young Africans utatoa hizo taratibu na kila mwanachama, kila shabiki wa Young Africans ambaye angependa kusafiri na timu yake kutoka hapa kwenda Khartoum, basi utaratibu utakuwa mzuri, na inshallah, kwa sababu ni safari ambayo tutakwenda kufurahia. Kwa hiyo naamini wanachama watakuwa wengi zaidi kule Khartoum. Maswali matatu ya mwisho.